Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye Life Sasa na Abdul Razak Issa.
Siku zote kutambua tatizo kunaharakisha kuliondoa tatizo. Yaani unapokuwa umelitambua tatizo, maana yake ni njia rahisi ya kuweza kuliondoa tatizo. Lakini unapokuwa hujatambua tatizo, alafu tatizo unalo, ni njia ngumu sana au kuna ugumu sana wa kuweza kuliondoa tatizo. Sasa kuna matatizo yapo katika ndoa zetu. Kuna vitu ambavyo vinazalika katika ndoa zetu. Kuna majambo yanatokea katika ndoa, pengine tunayaona ni ya kawaida, lakini yanakwenda yanaathiri zile ndoa zetu, yanakwenda yanaathiri zile ndoa, zinakuwa hazina afya nzuri, inakuwa amani inakosekana katika ndoa. Sasa leo nataka nikueleze mambo matano ambayo yanasababisha mizozo katika ndoa. Yaani tafiti zinaonyesha kwamba kuna mambo matano ambayo hayo yanasababisha mizozo kwa kiasi kikubwa katika ndoa, na pengine ukiyasikia utaamini kile ambacho nakisema. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha mizozo katika ndoa ni pesa au kipato. Pesa au kipato. Pesa ndo amekuwa mchawi mkubwa sana katika ndoa nyingi kuharibika. Yaani wanandoa pengine wanaweza kuanza maisha wakiwa chini sana, lakini neema inapoingia ndani ya nyumba, pesa inaanza kupatikana, wanaanza kugawika njia mbili, mmoja anaelekea kushoto, mmoja anaelekea kulia. Kila mmoja anajiona kwamba yeye ndo ana haki ya kufanya maamuzi ya kifedha. Kila mmoja anaona kwamba ana haki yeye ya kumiliki fedha kuliko mwingine. Kwa hiyo pesa ikiingia, basi ni lazima migogoro ya kindoa inapatikana. Na hatusemi kwamba pesa sio lazima, pesa ni lazima na pesa ni muhimu, lakini lazima muwe makini sana, kwa sababu pesa ndio jini mkubwa ambaye anaweza akawafarakanisha, anaweza akaondoa mapenzi yaliyokuwepo kwa muda mrefu katika ndoa yenu. Kwa hiyo kuweni makini na kitu ambacho kinaitwa pesa au kipato ambacho kinachopatikana katika familia yenu. Ikiwa mmeshare biashara au mmoja anafanya biashara anainua familia, lakini kiujumla ni kwamba pesa ina sababu kubwa ya kuweza kufarakanisha ndoa za watu. Kitu cha pili ambacho kinaleta mizozo katika familia au katika ndoa nyingi, makubaliano kuhusu uzazi. Na hapa inawezekana mwanamke hahitaji kuzaa kwa sasa hivi, lakini mwanaume anahitaji mtoto kwa sasa hivi. Sasa wanaposhindwa kukaa chini wakaelewana, wakakubaliana, kila mmoja akisimama upande wake na akiona kwamba mimi sitaki kuzaa kwa sababu hii na hii na hii na hii, na mwanaume anasema mimi nataka watoto kwa sababu hii na hii na hii. Wakishindwa kuelewana katika hili jambo lao moja, basi lazima farku itakuwepo, ni lazima mzozo utaingia katika ndoa kiasi cha kuwapelekea mpaka kuachana. Kwa hiyo kuweni makini, kaeni chini, angalieni ni kitu gani ambacho ni muhimu kukifanya kwa wakati huo, sababu gani ambazo zinawafanya kwamba mkae katika hiko kitu. Kwa hiyo hichi kitawapelekea kuwa nyinyi ni watu ambao wenye kupatana. Lakini ikiwa kila mtu akikamata nguo yake, kila mtu akikamata kamba yake, akikamata jambo lake, hakuna ambaye anamsikiliza mwenzie, lazima farku itakuwepo, ni lazima mizozo itazalika katika ndoa, na mwisho wa siku ndoa itafariki kabisa kwa sababu ya jambo dogo ambalo pengine mliweza kukaa chini na mkalirekebisha. Kitu cha tatu ambacho kinasababisha mizozo katika ndoa ni hitajio la tendo la ndoa. Hitajio la tendo la ndoa, pengine hii ndio imekuwa sababu kubwa sana katika ndoa nyingi kuwa na mizozo. Ni ukweli kwamba si wakati wote kila mtu anajihisi kufanya tendo la ndoa, bali kuna wakati mwingine mwanaume anaweza akahisi kufanya tendo la ndoa au akatamani kufanya tendo la ndoa, lakini mwanamke hayuko tayari au hatamani. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba mwanamke ashiriki na mwenzie, kwa sababu ni eneo la mwenzie. Kama yeye anapotamani, pengine labda mume atamani na mume anashiriki naye, basi na yeye anatakiwa akubali kushiriki na mwenzie katika jambo hilo ambalo ni muhimu na ndio linatengeneza ndoa ili kuondoa mfarakano. Hakuna kitu kibaya kwa mwanaume kama akimhitaji mkewe alafu mkewe akakataa. Yaani mwanaume hujisikia dhaifu Hujiona umemdharau kiasi kikubwa, kwa sababu yeye anaamini kwamba ndoa hujengwa na hili tendo. Kwa linapokuwa hili tendo halipatikani au linasuasua mpaka anapotaka yeye mwenyewe mwanamke, mwanaume hujiona kwamba huyu mwanamke pengine kuna sehemu ambayo anayafanya haya, ndio maana mimi hanitaki au ananidharau au yani anajenga mambo mengi sana. Sasa ili kuinusuru ndoa yenu, kuokoa ndoa yenu, jitahidi mwanamke, mwanaume anapokuhitaji basi uwe karibu naye, na jitahidi mwanaume, mwanamke anapokuhitaji uwe karibu naye, ili muweze kutengeneza ile njia nzuri au muweze kutengeneza pishi zuri ambalo mtakula pamoja na mtafurahi katika ndoa yenu. Kitu cha nne ambacho pia kinasababisha mizozo mingi katika ndoa ni mawasiliano baina yenu. Tunaposema mawasiliano, communication, hatuna maana kwamba mawasiliano ya simu, hapana, lugha. Unachokizungumza lazima ukifikiri kabla hujakisema. Sio kila kitu unasema, sio kila kitu unazungumza, sio kila kitu unamwambia mkeo na si kila kitu unamwambia mumeo. Wakati mwingine jambo linaweza likawa dogo tu, lakini ukatumia lugha mbaya mkasababisha mambo yakawa makubwa sana. Pengine ilikuwa ni kitu cha kumfahamisha tu mtu, lakini lugha unaoitumia ni kali kumweleza, na yeye hawezi kukubali lugha kama hiyo. Mnajikuta kwamba mnapingana na mwisho mnapelekea kugombana na kuachana kabisa. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidini sana katika lugha, uwasilishaji wa maneno yenu, uwasilishaji wa matatizo yenu, namna mnavyozungumza. Jitahidini sana kuzungumza lugha za hikma, za busara, lugha zenye kujenga na si lugha zenye kudhalilisha wala zenye kubomoa ile ndoa. Kitu cha tano ambacho pia kinasababisha migogoro sana katika ndoa ni ndugu wa karibu. Hapa tunakusudia ndugu, rafiki, watu ambao wanawazunguka. Watu wengi wamekuwa wakipangiwa maisha yao ya ndoa labda na familia zao. Unakuta mtu kaolewa, lakini mama ndo anapanga kila kitu katika ile familia wakati mtu yuko na familia yake, au baba anapanga kila kitu katika familia wakati yule mtu ni yuko na familia yake. Kwa hiyo si jambo baya, lakini wanashauriwa pia wazazi kuwapa nafasi watoto wenyewe, kwa sababu wamekuwa na wameoana na wana watoto wao. Kwa hiyo ukimpangia kila kitu wewe mwanao, unakosa yule mwingine au mwanamke anakosa uhuru katika nyumba. Na mwanamke anapokosa uhuru katika nyumba, kwa maana anafungua milango mingine ambayo inaweza ikaleta hatari zaidi kuharibika kwenye ndoa. Imezoeleka kwamba wakati mwingine mawifi wana maneno mabaya kwa wifi zao na kuona kana kwamba yule kaka yao labda anafujwa, anadhulumiwa mali na mkewe, lakini wanasahau kwamba mwanamke huyu ndiye aliyosimama nyuma kuweza kumsukuma yule mume kuwa na maendeleo au kuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni lazima tuwaheshimu watu, lazima tuheshimu maamuzi ya watu katika ndoa, ni lazima tuwape watu heshima, kwa sababu tunapoingilia ndoa za watu, tunapoingilia mawazo ya watu ama maamuzi ya watu, tufahamu kwamba tunachokwenda kukitengeneza ni kuiharibu kabisa ndoa na si kuitengeneza ndoa. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo yanasababisha sana migogoro, mizozo katika ndoa nyingi duniani. Jina langu Abdulrazak Isa, hii ni Life Sasa, tukutane wakati mwingine.